Wakulu wadodo.
Uwa.
Wakulu wadodo.
Uwa.
Wakulu wadodo.
Uwa.
Sasa tumekutana, ahadi nimekuja kuifanya ile kazi. Hatujawahi kushindwa.
Nipe kazi.
Bibu, hatujawahi kushindwa na sijawahi kushindwa. Kwa hiyo nakupa hii. Hii ni nguvu. Nakupa hii nguvu. Ukampe yule mtoto wa mke mwenzio. Ili tumalizane naye yeye. Wakulu. Wakulu. Namkabidhi huyu. Ikamsaidie. Ikamfae kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kundi letu la wachawi. Na nampa huyu likatusaidie kupambana na hiki kinachotaka kutusumbua. Hatujawahi kushindwa na hamwezi kutuangusha. Shika.
Mwakulu, bulizina mzitendaga moyo wangu. Atoa twakuchugu tu. Hapo wewe ndo wangu. Mtusaidie. Tufanikiwe. Mtujalie tufanikiwe. Tushindane na hawa watu. Hawawezekani kabisa kabisa watushinde. Kwa nini? Wakulu mko hapo hapo. Wakulu mwabaho. Asa. Ndio maana tulonga. Ndio maana tulonga. Mkulu mdodo huwa. Mkulu mdodo huwa. Mkulu mdodo huwa. Mkulu mdodo huwa.
Eh. Eh. Eh.
Unaimba sauti 36. Unatoka off key kwa sisi waimbaji my tradition.
Yoji. Hi.
Ona. Mambo mrembo.
Asubuhi yote imefuata nini hapa?
Ona.
Tumepata kinywaji.
Muda wa kuuza pombe ni bado, kwa hiyo naombeni muondoke.
Hi.
We Kidawa, nani kasema wateja wanafukuzwaga? Hebu nitolee utaira wako hapa.
Lakini mama, muda wa kuuza pombe si bado.
Muda wa kuuza pombe bado, nani kakwambia we mtoto wewe? Wewe ushai kwenda hotelini wewe ukakuta wateja wameagiza pombe wakaambiwa muda bado wasubirie saa 8?
Namshangaa.
Mbona unashindwa kujiongeza wewe mwanangu wewe? Hebu nenda kawapatie chupa za wanzuki huko kabla sijakuja kuweka mikofi mimi mpumbavu wewe. Ala.
Go.
Bimoza.
Be.
Mimi nakupenda hapo tu.
Nawapenda pia wateja wangu. Ndio maana nimekatisha mpaka kukata gogo hapa.
Kweli. Alafu weki dawa. Mkojo wako.
Hayo bado. Unapotaka mimi sivyo. Umepata nini mwanangu?
Bumba ba, alibumba bumba be. Hapana chezea. Pilipili inawasha lakini haiwezi kuwasha kiuno. We dada. Njoo. Please.
Kwani kuna ugomvi?
Tanzania nchi ya amani na amani yenyewe ndio hii.
Sema shida yako.
Mbona unakuwa mkali? Naomba ukae. Sikiliza dada nikwambie. Yaani toka chini ya uvungu wa moyo wangu, I love you. I love you. I love you. I love you so much Aprili mpaka Desemba. I love you nyanga nyanga.
Hivi we mzima au za mwamwa?
Huh?
Mdogo wangu ananichanganya sana. Nashindwa kuelewa ni kitu gani kimempata. Alafu ni ghafla ujue. Na sikutegemea kwamba mpaka sasa hivi mdogo wangu angekuwa katika hali kama hii.
Sasa hilo blaza Nagwa usiwaze. Atakuwa sawa. Yaani kuhusu mdogo wako ondoa shaka kabisa, atakuwa sawa. Na sehemu tuliyomleta ni sehemu salama. Usiwe na mawazo kiasi hicho Nagwa.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, usiwaze.
Na daktari
Nini?
We ni mzima au za mwamwa?
Za mwamwa baba yako. Mi mzima kabisa, tena nina akili timamu na niko vizuri. Unajua mabinti kama nyinyi mnapokuwa mnapata fursa za kuwa na PDG, PDG msafi toto kama mimi I love you.
Yaani ukijiangalia kwanza kuanzia chini mpaka juu. Wewe sijui umeshushwa duniani, sijui umeokotwa tu.
Mimi nimezaliwa kama Yesu na nimeshushwa, ni zawadi toka kwa Mungu Baba.
Yaani bora angekuwa Yesu. Yaani hapo ulipo kama sanamu la michelini. Maana mbele hujulikani wala nyuma hujulikani, upo upo tu duniani hapa. Naomba unisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kunifatafata tena unikome. Ufanye marufuku kunifatafata mitaani. Tena unikome, unikome. Hizo tabia zako kutana jana nitaita marufuku kuanzia leo.
Sasa nisikilize, sikukomi, sikukomi, sikukomi.
Sura mbaya kufa utaki.
Sura mbaya, mjinga mmoja, na ninakupenda hivyo hivyo. Yaani mimi kama Dudu Baya nakupenda tu hivyo ulivyo, nakupenda tu. Ani hata ukiwa na mbungunywa kama gorofa nakupenda tu.
Tumiza jazba. Mgonjwa wako alikuwa kwenye hali mbaya sana, lakini sasa hivi tumejitahidi kumpatia huduma ya kwanza na kidogo ameanza kupata nafuu.
Ndio.
Ndio.
Dokta, naruhusiwa kwenda kumuona mara moja tu?
Kwenda kumuona kwa sasa hivi hapana, hatuwezi kukuruhusu kwa sababu alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi apate muda wa kupumzika. Kwa hiyo ungeenda kusubiri mpaka muda ukifika, nitakupa taarifa ili uende kumwangalia. Sawa?
Sawa dokta, asante sana.
Okay, sawa.
Shukrani.
Nenda kapumzike kwanza, muda ukifika nitakushtua.
Asante.
vipi?
Oya, dogo hali yake imekuwa sio nzuri sana. Lakini dokta ameniambia nisijali, atakuwa sawa. Koto, pole sana mdogo wangu.
Asante.
Utapona na Mungu atakufanyia wepesi.
Haya kaka.
Najua unapitia kipindi kigumu sana mdogo wangu. Lakini Usijali, niko pamoja na wewe. Umeelewa? Kingine mama ameshindwa kuja kutokana nyumbani yuko peke yake. Tungesema tuje wote hapa nyumbani kusingekuwa na mtu, na unajua mazingira mtaani watu ni wezi sana. Pole sana.
Asante.
Pole. Basi. Pole kwa.
We Kidawa, ina maana hujamuona mteja huyo aliyopita hapa? We mtoto, mimi nikwambieje, labda utakuja kunielewa siku moja we. Kwani wewe hujui hii pombe ndio inatufanya sisi tuweze kuishi? Ndio inatuweka hapa mjini Kidawa. Hebu nyanyuka, peleka pombe kule. Mtoto mpuuzi sana wewe. Changamka basi hapo. Yaani mambo yako bwana kama kinyonga vile, taratibu Bilinge bayoyo au?
Za saizi mama. Shikamoo.
Maraba babangu, habari za siku?
Ah, salama. Asante bwana, ndugu zangu wamenileta hao bwana.
Hapa ndo kwa Bimoza huyu.
Bwana. Kweli sawa, haina shida. Bei gani unauza?
500. Anakuja kuwahudumia.
Ah, shukrani.
Haya. Kidawa. Kidawa, fanya haraka basi. Afu wewe nitakuja kukutia ngumi au nikutie mbao wewe utanielewa siku moja eh.
Hata kija kwa kikuku kapeti mtunze na sofa kucha kungua kwa buku sulusi pake mekapu na data na uzuri wa shepu chaguo langu la moyo